Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri ya Mrembo Mchawi. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Baada ya binti Mariam kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha 4, yani form 4, baada ya kuona karatasi haina maandishi yoyote, akamweleza bibi yake swala lile, na bibi yake akamwambia watu wamekuchezea. Lakini bado binti yule akaona amepoteza dira kabisa ya maisha yake, akawa ameishi bila tumaini lolote. Siku moja akawa anaendelea kusema, siku moja wakati nikiwa natembea kijijini, nilipita kwenye nyumba moja ilikuwa ikiishi familia mzee Mkalamo. Niliwaona wakionyeshana vidole kwangu mimi, huku wanasema, yaani huyo mtoto yupo yupo tu, hata ajui baba yake yuko wapi, hata ajui mama yake alikufa katika mazingira gani, na hata mtihani ameshindwa kufanya, kisa tu chuki za walimwengu. Basi yale maneno yaliuchoma sana moyo wangu, kwani ni kweli sijui mpaka leo baba yangu ni nani na yuko wapi, na sijui kwa nini kama yupo sasa kwa nini hataki kuniona mimi mtoto wake. Na mama kwa mama bibi alishaniambia kuwa alifariki wakati anajifungua mimi. Lakini vipi kuhusu baba yangu? Mbona bibi hajawahi kabisa kuniambia kuhusu baba, kwa nini? Nilipiga hatua mbili kisha nikageuza na kwenda hadi kwenye ile nyumba na kumuuliza yule mtu ambaye alikuwa akiongea yale maneno. Yeye alikuwa anaitwa Mama Bakari. Shikamoo Mama Bakari. Marahaba Mariam, na karibu nyumbani. Nikamwambia asante. Samahani, wakati napita kule njiani nilikusikia kuwa unaongea maneno ulikuwa unaongea, hebu naomba kama hutojali unaweza kuniambia zaidi? Akasema hakuna ninachojua mimi zaidi. Lakini Mariamu, ila ninachojua mimi, mama yako ni kweli alikufa baada ya kujifungua wewe, lakini katika mazingira ya kutatanisha, na hata baba yako aliondoka kwa kuogopa kutolewa kafara. Maneno yale yalianza kunipa picha hata sasa mimi nilimshukuru na kuondoka zangu fasta mpaka kwa bibi ili anipe ukweli wote. Bibi alichoniambia ni kuwa baba yangu alikimbia uchawi, na hata mama yako aliuliwa na wachawi, na hapa ninavyokwambia nina kisasi nao, na ndo maana nilitaka na wewe ujiunge ili nipambane wote kwenye kisasi hiki. Na nilifanya yote hayo, aliyefanya yote hayo mambo sio mwingine bali ni yule mke mdogo wa marehemu babu yako. Nilishtuka kwa yale maelezo na hata cha kushangaa kwamba babu alikuwa na mwanamke mwingine wakati mimi sijawahi kumuona. Hapo hapo nikaanza kupata mawazo sasa la mimi na mimi niingie rasmi kujiunga na chama cha uchawi ili na mimi niweze kulipiza kisasi. Basi bibi alinishawishi kwa kila hali ili nijiunge na chama kile cha wachawi ili niweze kulipiza kisasi cha mama yangu. Bibi, sasa umesema baba yangu aliondoka hapa kijijini na kuondoka, na kaondokaje? Unajua alielekea wapi? Hapana mjukuu wangu, sifahamu alipo na wala sina taarifa zake zozote. Nilijisikia vibaya sana na kuwaza kama baba kweli alikimbia kutolewa kafara pale kijijini. Sasa kwa nini hakuweza kukimbia na mimi akaniacha mwenyewe? Sikujua na sababu tena ya kumniweka moyoni namna ile, kwani hata yeye hakutaka kunijali kweli, mpaka na kuwa mkubwa hawezi hata kuja kuniona. Basi nikasema, bibi, mimi sasa kwa moyo mmoja sasa nimeamua rasmi kujiunga na uchawi ili niweze kulipiza kisasi kwa wote wale walioshiriki. Bibi akasema, nimefurahi sana kusikia hivyo mjukuu wangu. Basi ni rasmi sasa nitakupeleka ili uweze kupokelewa. Nilimwomba bibi anielekeze huyo mke mdogo wa babu ni nani na kwa sasa anaishi wapi ili nijue naanzaje kwake kulipiza kisasi changu. Na bibi bila hiana akaniambia kwa yupo kwenye kijiji cha pili kutoka kwenye kijiji chetu, na akaniambia atanipeleka na kunionyesha kwenye nyumba yake. Basi usiku ulipoingia mida kama ya saa 6 usiku, nikiwa nimelala, bibi aliniamsha na kuniambia kuwa muda sasa umefika wa kwenda kukutana na washirika wenzangu ili waweze kunikaribisha na kunipokea rasmi. Tulitoka na bibi tukiwa tuko uchi kama tulivyozaliwa, tukapanda kwenye ungo na bibi kisha akauamuru ule ungo ukaanza kupaa. Ilikuwa ni siku yangu ya kwanza na nilihofu, kwani nilikuwa nasikia tu mambo yale watu wakiwa wanasimulia. Baada ya muda mfupi tulitua chini ya mti mkubwa ambao haukuwa mbali sana na pale kijijini.
Tulikuta wachawi wengi wakiwa wamekusanyika katika eneo lile. Tulitua na bibi akanikaribisha na kuniambia, hapa sasa umefika katika ulimwengu wetu. So tulisogea pale kwenye kundi la watu wengi na wote wale wakainama wakati sisi tukiwa tunapita katikati yao. Hiyo ilionyesha kuwa bibi ni mkubwa na mwenye cheo pale kuliko yeyote. Basi bibi moja kwa moja akaenda kukaa kwenye kigoda cha miguu mitatu, kisha na mimi nikakaa pembeni yake. Baada ya hapo aliamuru wale wachawi wengine waweze kunyanyua vichwa vyao ili aweze kuwaambia kuhusu mimi. Jamani, washirika wangu, leo hii mimi nina furaha kubwa sana. Kama mnavyoona nipo na mgeni, nadhani hakuna asiyemjua. Ndiyo mkuu. Sasa leo baada ya muda si mrefu sasa, hatimaye mjukuu wangu amekubali kujiunga na sisi wote hapa na kuwa ni mmoja kati yetu. Basi wote walipiga vigeregere kuashiria wamefurahishwa sana na zile habari. Walirukaruka kama vile Wamasai wakiwa wanacheza ngoma zao za asili. Ingawa nilikuwa kwa moyo mmoja nilikubali, ila nilikuwa na uoga, maana watu waliokuwa pale ilikuwa ni mara ya kwanza kuona kwa macho yangu na sio kusimuliwa. Hivyo kwa kiasi fulani nilikuwa nikitetemeka, japo sikutaka kujionyesha. Niliangalia vizuri kwenye lile kundi la watu, niliona watu ambao sikuwategemea. Nilimuona hadi rafiki yangu Asha, na pia nilimuona mzee Mkalamo, ambapo ndo yule mke wake alikuwa anasema pale njiani kwa mimi natia huruma na nipo nipo tu. Kumbe hata lile tukio la siku ile pale makaburini nilipohisi ni Asha, kumbe alikuwa ni yeye. Sikuweza amini haraka haraka kama rafiki yangu, eti na yeye ni mchawi tena mwenye nguvu za ajabu. Na mimi nilipata tabasamu la kutosha kuona kumbe uchawi ni raha tu, hadi rafiki yangu kipenzi yupo. Basi hofu yote ile ikaniisha. Nilimnong'oneza bibi kwa kumuuliza, kwani yule ni rafiki yangu Asha? Naye bibi akaniambia ni yeye, na wala usishangae, nitawaona wengi tu ambao sikuwategemea. Basi aliitwa mchawi mmoja kwa jina la Mwanahamisi, akaagizwa alete kitu. Akaniletea, alisogea kwa pembeni na kuja na vitu mkononi. Ilikuwa ni hirizi, nyama pamoja na maji yaliyokuwa kwenye kikombe ambayo nilipoyaangalia niligundua ni damu. Bibi aliniamuru nile ile nyama pamoja na kunywa ile damu, kisha nichukue ile hirizi niivae, itakuwa ni kinga yangu na hata siku moja nisiiache kokote nilipo. Kabla ya kula nilisogea kwa bibi na kumuuliza swali ambalo aliishia kunicheka yeye pamoja na wale wachawi wengine, nikabaki nikiduaa. Basi kabla ya kula ile nyama na kunywa ile damu nilimuuliza bibi kwanza, kwani nilikuwa ni siku yangu ya kwanza, kwa hiyo kila kitu kilikuwa kigeni kwangu. Bibi, hii ni nyama ya wanyama gani? Mbona kama sijawahi kuiona kabla? Wale wachawi wote wakaanza kunicheka huku wakinishangaa mimi, na ndipo bibi akanipa jibu la swali langu. Mjukuu wangu, hiyo nyama ni kweli hujawahi kuiona, ila ni nyama tamu kuliko nyama zote ambazo uliwahi kula, na ukila nyama hii kama hautaweza kuiacha kabisa. Nikasema sawa bibi, ila niambie ni nyama ya mnyama gani? Akasema hiyo ni nyama ya binadamu mjukuu wangu, huku hakuna nyama tunayokula zaidi ya hii. Nilihofu baada ya kuambiwa vile nyama ile tena ya mtu. Ilikuwa ni kitu kigumu kwangu, lakini sikuwa na jinsi, ilibidi nile tu, maana maji nilishavulia nguo, sikuwa na budi kuyaoga. Nilichukua kipande kimoja cha nyama ikiwa bado haijakauka vizuri, ikiwa na damdamu. Nilipeleka mdomoni, lakini ilikuwa na shombo sana mpaka nikahisi kutapika, ila nikajizuia. Nilitafuna taratibu huku nikipata kichefuchefu kisicho cha kawaida. Lakini nashukuru niliweza kulimaliza lile zoezi. Watu wote pale walipiga vigeregere kuashiria kufurahia kwa lile tukio. Walianza kucheza na kurukaruka baada ya kunipata mwanachama mpya. Bibi aliniambia na mimi niinuke nicheze na kujumuika na wenzangu. Nilijitahidi kuzoea mazingira ya pale kwa kujichangamsha kwa kucheza na wenzangu. Nilihisi raha kwa siku ile ya kwanza kwenye kile chama. Kisha ngoma ilisimamishwa na bibi. Akaamuru sasa kila mtu arudi nyumbani kwake, kwani kwa siku hiyo hakuwa na ratiba ya kwenda kwenye nyumba za watu. Basi tulipanda usafiri wetu na kurudi nyumbani, nikiwa mimi na bibi, na kufikia kulala hadi asubuhi. Niliamka nikiwa na uchovu mwingi sana asubuhi kwa siku ile. Nilivyotoka nje, nikamkuta bibi akiwa yuko hapo nje.
Nilimfuata na bila kulaza damu nikamwomba anipeleke kwa huyo aliyekuwa mamke mdogo wa babu ili kazi yangu ianze mara moja bila kubisha wala kupinga. Bibi alinikubalia ombi langu na tulipomaliza tu kunywa chai, safari ilianza moja kwa moja kuelekea kwenye kile kijiji cha pili. Safari haikuwa mbali sana, hivyo hatukutumia muda mrefu kufika, japo tulivuka mto kadhaa na mabonde ya hapa na pale, lakini tulifika. Tukasogea hadi karibu na nyumba moja hivi, na bibi akaniambia nisimame. Kisha alinyanyua kidole chake cha ishara na kunionyesha kitu. Mariam, umeiona ile nyumba pale mbele? Nikamuuliza, ipi? Ile yenye mwembe pale au yenye mipapai miwili? Ni pale penye mipapai miwili. Nikasema ndiyo, nimeiona. Kuna nini pale? Akasema ile nyumba unayoiona ndio hapo anapokaa yule mke mdogo wa marehemu babu yako. Nilipandwa na hasira sana, nikatamani niende kuvamia pale ili nilipize kisasi cha mama yangu. Pale nje kulikuwa na watoto wengi, walikuwa kama 6 hivi, na nilipoangalia kwa umakini nilimwona mama mmoja akiwa amelala kwenye mkeka. Nikamuuliza bibi kama yule ndo atakuwa muhusika. Nikamuuliza bibi, yule aliyelala pale ndo muhusika mwenyewe au? Akasema ndio yeye yule. Nilijaribu kunyanyua mkono wangu na kutamka maneno ambayo hata mimi mwenyewe sikuelewa yalikuwa yanatoka wapi. Na hapo hapo nikaunyoosha kwenda kwenye ile nyumba, na ghafla wale watu wote waliokaa pale wakaanza kurukaruka na kushika kila sehemu ya mwili wao. Hata mimi nilishangaa kipi kinawafanya vile, lakini bibi akaniambia kwa kitendo ulichofanya, wale unaowaona pale wote wanachapwa na fimbo ambayo wao hawaioni. Na kweli viboko viliendelea huku kila mmoja akilalamika na kukimbia hovyo kwa maumivu. Kile kitendo kilinifurahisha sana kuona kumbe nina uwezo kiasi kile. Lakini cha ajabu yule mama ambaye alikuwa amelala pale, yeye wala alikuwa hachapwi. Hakuchapwa na kile kiboko. Nilimuuliza bibi kwa nini yeye hapati adhabu ya ile fimbo? Akasema, mjukuu wangu, yule mtu sio wa kawaida kama unavyodhani, ni mchawi hatari sana. Alipomaliza kuongea hayo, yule bibi aliyelala akaamka na kushangazwa na kile kitendo ambacho kimeipata familia yake. Akanyanyuka na kuanza kuangaza kuangalia huku na huku. Baada ya kusimama yule bibi kutoka kwenye yule mkeka, alionyesha kushangazwa sana na adhabu waliokuwa wakiipata watoto wake, kupigwa na kitu ambacho hakionekani. Aliangaza huku na huku ishara ya kuangalia kitu, lakini pale ambapo sisi tulikuwa tumekaa isingekuwa rahisi kutuona. Bibi, mbona yule mtu anaangalia kiasi kile? Mjukuu wangu, tena omba sana asije akatuona, maana umeshamchokoza yule na sidhani kama tutarudi salama. Nilishtuka na kushusha ule mkono wangu. Basi kile kitendo tu cha kushusha mkono, kitu kilichokuwa kinawapiga sasa kikaacha. Nikamgeukia bibi ili anieleze vizuri kwa nini sasa amekuwa anasema sisi kama ajui kama tutatoka salama hapa. Bibi, mbona unanitisha hivyo? Wewe ndo nakutegemea, halafu unaongea hivyo, mimi nitakuwaje unadhani? Sio nakutisha mjukuu wangu, ila yule ni mtu hatari na huku tupo kwenye himaya yake, hivyo kama akituona itakuwa ni ngumu sana sisi kupona, maana ana uwezo kuliko mimi. Maneno ya bibi yalinipa mawazo na kuanza kuingiwa na hofu kubwa sana, na nikajuta kwa nini nilifanya kile kitendo tena bila kumshirikisha bibi yangu, mtu ambaye nilikuwa namtegemea na yeye ndo ananipa uoga. Kwa hiyo ikawa ni hofu juu ya hofu. Kwa hiyo bibi, hapa tutafanyaje ili tuweze kurudi nyumbani salama? Hapana, hapa habana, hakuna cha kufanya Mariam, zaidi ni kuomba tu asije akajua kama ni sisi ndo tumefanya ule mchezo kwa familia yake. Hivyo hiyo ndio itakuwa ndo salama yetu. Basi niligeuka tena kwenye ile nyumba na kuangalia ni kitu gani kinaendelea. Lakini cha ajabu sikuweza kumuona yule bibi wala wale watoto, na nisijue wapi walipoelekea, na ile hali ikanifanya niongeze hofu zaidi, maana sikujua wapi walipo. Nilimgeukia bibi kumwambia tuondoke haraka kwenye lile eneo. Basi tuliondoka kwa kunyata lile eneo na kuanza safari ya kurudi nyumbani, huku nikiwa mwenye hofu kubwa sana kutokana na ile kauli ya bibi. Nilihisi asilimia kuishi ni chache sana. Basi tulipotoka eneo la kijijini tulitembea kwa mwendo wa kasi kidogo hadi tulipokaribia mtoni ili tuweze kuvuka na kuingia kwenye kijiji chetu. Lakini tulipokaribia tu, bibi alinishika mkono haraka na kunisimamisha.
Huku nisiendelee na safari. Nilimshangaa bibi kwa nini kunisimamisha ghafla vile. Nilipotaka kuongea akanionyesha ishara ya kukaa kimya, nisiongee chochote kile. Na hapo hapo akanivutia kwenye kichaka kilichokuwa kando ya ule mto na tukajificha pale bila kutegemea wala kuwaza. Pale mtoni alitokea joka kubwa tena mrefu ambaye sijawahi kufikiria kama duniani kuna nyoka mkubwa kiasi kile. Nilitetemeka kwa uoga hadi nikahisi kuzimia na kutaka kupiga kelele, lakini nilijitahidi sana kujikaza nisije nikafanya jambo lolote, kwani mpaka muda huo sikuwa nikijua nini kinaendelea juu ya yule nyoka. Basi kwa kuwa alikuwa ni mrefu sana, alikuwa akipita kwa mwendo wa taratibu sana kwenye yale maji ya mto ambayo yalikuwa madogo sana, hivyo ilikuwa anaonekana vizuri tu kwa muda wote ule. Sio bibi wala sio mimi aliyeweza kufungua mdomo wake. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia tujue nini kitaendelea baada ya hiyo hatari iliyotokea mbele yao. Na kama ni mara yako ya kwanza, na kukumbusha usisahau kusubscribe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.